Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Leo katika pitapita zangu mitandaoni nimeweza kukutana na video ya mtumishi yupo kanisani anahubiri uongo ambao ameufikiria kwenye ubongo wake, akaja kuwadanganya Watanzania kwamba kitu tunachokifanya hakipo sahihi kuhusiana na Pasaka. Sasa nataka nikuwekee video yake ambayo utaweza kuisikiliza, alafu baadaye sasa tuje hapa tumchambulie kimoja kimoja kile ambacho amekizungumza ndani yake. Mimi nitamwonyesha maandiko ambayo yanatuambia kwamba au yanaturuhusu tufanye hiki ambacho tunakifanya. Kwanza, kitu cha kwanza ameweza kuzungumza, sisi ambao tunasherehekea Pasaka hatuna akili timamu. Sasa nataka tumwangalie yule ambaye alituambia tusherehekee Pasaka ni nani, na kama sisi ambao tunasherehekea Pasaka hatuna akili timamu, maana yake hata yule ambaye ameileta Pasaka na yeye hana akili timamu. Tutaenda kimoja kimoja, tutaelewana. Sasa twende tumwangalie, tumsikilize na pamoja na kuongea kwake huko, alafu baadaye sasa tuje tunukuu kimoja kimoja kile ambacho amekizungumza. Na kuwekea video yake hii hapa, isikilize.
Wanaosherehekea Pasaka hawana akili nzuri. Yaani wanaosherehekea Pasaka wakiwa na maana ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Narudia tena. Wanaosherehekea Pasaka wakiwa na maana ya kufa na kufufuka kwa Yesu hawana akili nzuri. Na inashangaza sana. Unajua vitu vingine lazima hata akili ikae sawa. Amen. Pasaka maana yake ni Passover. Ukijua maana neno Easter utashtuka. Ukijua neno Easter ilianza Ujerumani hiyo. Bwana pesa.
Amen.
Pasaka sio siku ya kufufuka kwa Yesu. Hapana. Pasaka ilikuwepo hata kabla ya Yesu. Wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanani, lile pigo la 10 ambalo Mungu aliwaambia mchinje mwana kondoo, mpitishe damu kwenye kizingiti, nami usiku ule nitapita. Sawa eh?
Amen.
Kila nyumba ya Mwibrania ya mwana wa Israeli itakayokuwa na damu sintoua. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo la 10. Baada ya hapo akasema sasa hiyo nyama mkasherekee, ndio Pasaka, mkumbuke kwamba Mungu aliwatoa Misri kwa pigo la 10. Sawa eh?
Amen. Amen.
Ndio siku nini ya Pasaka. Mpaka leo Wayahudi wanaisherehekea. Amen. Biblia inasema ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Wayahudi mpaka leo.
Amen.
Kwa hiyo Wayahudi leo wanasherehekea, hawasherehekei kufa na kufufuka kwa Yesu. Wayahudi wanasherehekea ile sikukuu ya kutoka Misri mpaka leo, lakini hawaamini Yesu.
Amen.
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 Kwa hiyo Pasaka, maana ya Pasaka sio kufa na kufufuka kwa Yesu, sio kweli. Kwa hiyo wanaosherehekea Pasaka wakimaanisha ni kufa na kufufuka kwa Yesu hawana akili nzuri. Wakiwa na maana hiyo, sawa?
Amen.
Na maana sawa sawa. Wakiwa na maana ni siku ya kufa na kufufuka kwa Yesu, sio kweli. Kwamba ni sikukuu ya kufa kwa nini?
Kwa Yesu.
Sema Yesu alifufuka sikukuu ya Pasaka. Yaani kama mimi nizaliwe Jumapili, ni kama Yesu azaliwe sikukuu ya afuke sikukuu ya Idi, tungesema sasa. Inaeleweka vizuri?
Amen.
Yaani tuseme Yesu angefuka sikukuu ya Idi, mungesemaje?
Siku Idi ya kufufuka kwa Yesu.
Mungesema sasa jamani, hii ndio Idi, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Yesu alifufuka sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Ilikuwa sikukuu ya Pasaka, Wayahudi wanasherehekea Pasaka. Na Yesu akafufuka siku hiyo kwa sababu walimuua Ijumaa kuu ya wao.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio walipomuua Ijumaa. Yeye wakati wanasherehekea wanakula bata wao, Yesu kwa kaburini akafufuka sikukuu yao.
Amen.
Kwa sisi hatuna haja ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka kama Wayahudi. Sisi Wayahudi, sawa?
Amen.
Wanamkataa Yesu. Kama watu wangesherehekea Pasaka wangejipa jina jingine, wangesema pengine sikukuu ya Yesu kufufuka, pengine kwamba ni nini, I don't know wangehitaje. Lakini Pasaka kama Pasaka hatupaswi kusherehekea kwa sababu Yesu mwenyewe alikula Pasaka.
Amen.
Aliwaambia wanafunzi, Pasaka nayo kula leo ni ya mwisho. Amesha kusoma pale.
Amen.
Akasema Pasaka yangu nayo kula ni nini? Ameja kusoma pale.
Amen.
Swali, alikuwa anasherehekea kufa na kufufuka kwa nani wakati anakula Pasaka? Kwa sababu Yesu alikula Pasaka nyingi.
Luka 22:14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye.
Akamwambiaje?
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Sasa anasema sasa Pasaka nayo kula na nyinyi leo.
Yesu yuko chakulani anakula nini? Pasaka. Sasa hiyo sherehe kwani ni kufuka? Nani alikuwa amefuka kipindi hicho? You get my point? Yako maandiko mengi. Kwa nataka niweke sawa hii swala kwa sababu inasumbua watu. Umeelewa? Na Pasaka imeanza kusherekewa mwaka wa 324. Hakuna mtu hata mmoja alisherehekea Pasaka. Pasaka ilianza kusherekewa na Wakatoliki kama Krismasi. Amen. Hata kama mtaka, huo ndio kweli. Sikukuu mtashangaa wapagani wote mnajaa kanisani. Bwana asifiwe. Na mapombe yanauzwa kweli kweli.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. You get my point?
Amen.
Na mchele unauzwa kweli kweli. Sawa eh?
Amen.
Hatukatai watu kusherehekea sherehe zao, si ndio eh?
Amen.
Sisi tulichokataa ni maana ya kutudanganya. Tutaifahamu kweli na kweli tuweka nini?
Huru.
Huru. Kwa hiyo na Yesu alikuwa nini? Pasaka. Basi. Kwa hiyo unaposherehekea Pasaka lazima ujue.
Amen.
Mimi nafikiri wale take concern. Okay, sawa, tukubaliane. Pasaka ni siku ya kufufuka kwake Yesu. Ndio jamani?
Amen.
Nyerere alikufa tarehe ngapi?
14.
Eh?
14 wa 10.
Mwezi wa ngapi? Si ndio mwaka gani?
99.
Tarehe 10 na ngapi? 10, tarehe 14 mwezi wa 10, si ndio?
14 mwezi wa 10 1000.
Hivi unaonaje mwaka huu tukasherehekea Nyerere Day ya kufa tarehe 7 mwezi wa 8? Iko sawa?
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Huyu Yesu aliyefuka mwaka jana mwezi wa 3 leo kafuka mwezi wa 4. Hiyo. Watupiga sana. Na tarehe tofauti tofauti.
Amen.
Yaani kuna mtu mwingine hapa amekaa hapa amekasirika, hataki kujua kweli na ni mchungaji. Unajua vitu vingine ni akili. Narudia tena, hatukatai sherehe Kitabu cha Galatia.
Sherehe.
Atakayeongeza chochote katika maneno haya, Mungu atamwongezea adhabu, imeandikwa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na kama mtume Paulo akusherehekea, Yohana kusherehekea, mtume kusherehekea, wewe ni nani wewe? Umetokea Mjombe pale. Acha ujinga wako hapa.
Amen. Amen.
Praise God. Acha ujinga wako hapa.
Amen.
Biblia ndo katiba yetu. Hatuongezi na hatupunguzi chochote.
Chochote. Amen.
Wapi sifa?
Amen.
You get my point?
Amen.
You get my point?
Amen.
Kwa hiyo sisi wa Yesu wa mataifa yote tuko hivyo. Kama hututaki nenda pale kwa watu wengine. Sisi hatuna biashara.
Amen. Amen.
Maisha ya Kristo ni raha. Yaani wewe
Nahisi umeweza kumsikiliza vizuri kabisa huyu anayejiita Filibati sijui Pasco. Sasa nataka nikusaidie wewe Pasco ambaye unasema ya kwamba kwanza unasema ya kwamba Pasaka sio ya Mungu, Pasaka ni ya Wayahudi. Alafu nasema sisi tunaosherehekea Pasaka hatuna akili timamu. Sasa huyu aliyeileta Pasaka, nataka tukamwangalie aliyeileta Pasaka ni nani. Na kama sisi tulipewa agano la kusherehekea Pasaka, tumekuwa hatuna akili timamu. Maanake hata yule aliyeleta Pasaka na yeye hana akili timamu. Umesema Pasaka ni ya Wayahudi, sio ya Mungu. Unasema tunaosherehekea Pasaka sisi hatuna akili. Sasa nataka tukasome maandiko hapo hapo ulipopatumia wewe, na mimi ndo hapo hapo nitakapoenda kupasoma ili tupate majibu yaliyo sahihi kupitia hapo hapo ulipopasoma. Sasa na kitu kingine nikusaidie wale ambao wamekufundisha kuja kudanganya umma, kuja kuipindua Biblia, waambie wakufundishe vizuri ili utakapokuja uje utudanganye vizuri. Lakini kwa design jinsi hivi ulivyo bado haujakamilika kabisa, na Biblia bado bado kama unasoma message za kwenye simu, lakini bado hujaisoma Biblia kutaka Roho Mtakatifu akufundishe kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Sasa naanza na Agano la Kale, alafu baadaye nije nikupeleke sasa kwa Yesu yeye mwenyewe ambaye alisema tusherehekee Pasaka. Tunaanza kwenye Agano la Kale. Twende katika kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 12, tutaanza na mstari wa 11 na kuendelea. Nitakupa, yani nitakwambia Pasaka nani aliyeleta. Je, ni Wayahudi au Mungu? Twende taratibu, tutaelewana tu. Katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 11 na kuendelea, Biblia inasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Naanza na hapo uliposema wewe Pasaka siyo ya Bwana, Pasaka ni ya Wayahudi. Kwa hiyo tunaosherehekea Pasaka tunasherehekea sikukuu ya Wayahudi. Biblia kutoka hapa inatuambia Pasaka ni ya Bwana. Hatujaona Pasaka ya Wayahudi. Tuendelee. Inasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya mimi ndimi Bwana, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. 13 Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitapita nami nitakapo iona ile damu nitapita juu yenu nitakapopiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa Bwana. Nataka tuende kwenye mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu ya Bwana, wala sio ya Wayahudi unayoizungumzia wewe hapo. Alafu inasema mtaifanya iwe siku kuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Manake anayezungumza ni Bwana. Wakati huo anamwambia Musa pamoja na Haruni kwamba ifanyeni hii sikukuu kuwa ni sikukuu ya yani vizazi na vizazi. Hii sikukuu inatakiwa ifanyike, sio ya Wayahudi. Ni Bwana hapa anazungumza. Sasa kama Bwana anasema yeye ndo yani ni sikukuu, Pasaka ni ya Bwana, yeye ndo kaileta na yeye ndo anayetupa amri ya kufanya vizazi na vizazi kwa amri ya milele. Kwa kama sisi tunaosherehekea agano ambalo Mungu ametupa tumekuwa wajinga, maanake hata huyu aliyeleta sasa na yeye amekuwa mjinga. Ndo maana yako, kwa sababu Biblia inatuambia Pasaka ni ya Bwana wala sio ya Wayahudi unaoizungumzia wewe. Kwa hiyo katika hapo bado hujapasoma vizuri na hujapaelewa, bali umenukuu kitu ambacho hakipo hata kwenye Biblia kwamba eti Wayahudi ndo walileta Pasaka. Hatujawahi ona. Pasaka sio ya Wayahudi. Pasaka aliyeileta ni Bwana. Tena Biblia inasema Pasaka ni ya Bwana. Sasa katika hapo, my brother, kachunguze vizuri Biblia upate kuielewa. Usitake kudanganya watu kwa mapokeo ulionayo wewe kwenye ubongo wako, alafu hujaangalia Biblia inazungumza nini. Sasa twende kwenye Agano Jipya tukamwangalie Yesu. Hapo hapo ulipopasoma katika kitabu hicho hicho cha Luka, hiyo hiyo Luka 22, tutaenda kupasoma hapo hapo, na hapo ndio kuna majibu. Maana umesema kwamba Yesu alifanya mara moja, akafanya Pasaka mara moja. Twende. Na kuna sehemu umesema ya kwamba hakuna mtume yote aliyesherehekea Pasaka. Nitakuonyesha my brother, hii Biblia ndo ina majibu, sio ubongo wa mwanadamu. Biblia ndo ina majibu. Katika kitabu cha Luka hiyo hiyo uliyoisoma wewe, Luka hiyo hiyo 22. Sasa na siku zote ukitaka kusoma Biblia uielewe, huo mstari unaousoma soma juu yake, alafu ndo uingie huo mstari unaoutaka, alafu ikiwezekana shuka tena kwa chini, utapata maana halisia ya kitu kilichokuwa kinazungumzwa pale. Sio unasoma mstari mmoja unakuja kuwadanganya watu. Acha uongo huo, tena ni uongo wa hali ya juu sana. Sasa nataka tuanzie mstari wa 8. Alafu tushuke mpaka pale wewe ambapo umeishia. Ni kuonyesha sasa Yesu ndo anayezungumza. Twende kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 8 na kuendelea. Biblia inasema akawatuma Petro na Yohana na akasema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Huyo ni Yesu anamwambia Petro pamoja na Yohana kwamba waende sehemu wakaandae sehemu ya kula Pasaka. Huyo ni Yesu.
Sikiliza, anasema tupate kuila. Haya, tuendelee. Tupate kuila. Akawatuma Petro na Yohana na akasema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Mstari wa 9, wakamwambia, wataka tuandae wapi? Mstari wa 10, akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfatane mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Mstari wa 13, wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaandaa Pasaka. Hapo ni Yesu anawaambia wakina Petro pamoja na Yohana kwamba enendeni mjini, mtakutana na mtu fulani, huyo mtu mtamuuliza chumba cha wageni kiko wapi, naye atawaonyesha. Huyo ni Yesu anawatuma sasa. Anawatuma kina Petro na Yohana kwamba waende wakaandae sehemu ya kulia Pasaka. Twende sasa kwenye pointi ya mstari ambao wewe umeuzungumza. Sikiliza. Unasema mstari wa 14, hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Yani hapo tayari alikuwa ameshawatuma wale wakina Yohana, tayari wameshaandaa. Yani ule muda ambao tayari wameshaandaa. Kwa hiyo tayari hapa tunapozungumza Yesu alikuwepo tayari, ameshaketi, yupo kwa ajili ya maandalizi ya kula chakulani. Twende mstari wa 15. Biblia inasema akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Nataka nikufundishe kitu hapa. Katika huo mstari ambao wewe umeuchukua ukaja ukawadanganya watu, unasema ya kwamba Yesu alikula Pasaka mara moja na yeye hakurudia. Sikiliza nikwambie, Yesu hii ilikuwa ni wajibu wa kula mara moja, kwa sababu tayari ilikuwa imeshawekwa kwamba atakapofanya hiki. Kwanza ulikuwa ni unabii ambao tayari Yesu alikuwa ameshautabiri kwamba itakuwa hivi na nitakapomaliza hivi haitakuja kujirudia tena hapa duniani, kwa sababu baada ya kufanya kitendo hiki tayari nitaingia kwenye mateso. Kwa maana yake haitakuja tena kujirudia hapa duniani, kwa sababu tayari baada ya kufanya hicho kitendo maana yake tayari tumeshapata wokovu. Kwa hiyo Yesu kwake hataweza kurudia tena pamoja na wanafunzi wake. Maana yake ilifanyika hiyo kama unabii kwamba jambo lile ambalo tayari limeshaandaliwa na ni lazima litimie, linaenda kutimia. Na ndio maana akasema ya kwamba ilinipasa nifanye hivi kabla sijaingia kwenye mateso. Yaani tayari alikuwa ameshajua kwamba kuna mateso yanakuja. Sasa ni lazima apitie hiyo njia. Sasa maana yake kama wewe ulitamani tena Yesu arudie, maana yake Yesu asigongwe msalabani, arudi, yani sijui asigongwe kwanza msalabani aje afanye. Sasa alifanya hivi kama ukumbusho wa kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshaandaliwa. My brother, acha kuwadanganya wa Tanzania, acha kudanganya ulimwengu. Biblia ina majibu sahihi ambayo yamejitosheleza, sio kwenye ubongo wako. Usione kwamba sisi tunachokisherehekea kwenye Biblia hakipo. Kwenye Biblia kipo na tumeagizwa tufanye. Ambaye tunayemsherehekea ndo ametuagiza tufanye. Huyo Bwana, wewe ambaye unasema Pasaka ya Wayahudi, Bwana ndo anasema ni Pasaka ya Bwana. Tuendelee. Mstari wa 17, akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mkanywe ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mizabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yaani ni kwamba tutakuwa tunafanya kwa ukumbusho, tutakuwa tunafanya agano hili ili kukumbuka kwamba kuna wakati Yesu aliumizwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26:29, kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Maana yake inabidi tufanye hivi kila wakati kwa ajili ya ukumbusho wa maovu yetu na kwa ajili ya ukumbusho kwamba Yesu aliteswa kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa wewe unapokuja unatuambia Yesu alifanya sherehe sikukuu mara moja, sijui Pasaka sio ya Wayahudi, hapo bado my brother, bado hujasoma Biblia vizuri. Sasa nataka nikufundisha sasa ukaisome Biblia vizuri, uchunguze vizuri maandiko ili ujue ukweli, sio uje utake kutudanganya sisi. Alafu nasema ya kwamba sijui hakuna mtume, hakuna sijui nani ambaye alisherekea. Kwani hii injili hii ya Yohana hii si ameandika Yohana mwenyewe? Injili ya Luka. Kwa hiyo hao wanafunzi wenyewe hawakusherekea. My brother, acha uongo. Sasa nataka nikupeleke sasa kwenye watu ambao umesema ya kwamba Paulo hakusherekea. Paulo na yeye kazungumza kudhibitisha. Neno linathibitika kwa vinywa vya watu wawili na zaidi. Sasa twende kwa Paulo. Wakorinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 11 mstari wa 23 hadi 24. Paulo anasemaje? Paulo anasema ya kwamba kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. 24, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 10 na 25. Na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sasa wewe my brother, hiyo Biblia uliyoisoma wewe ambayo inakwambia kwamba tusisherekee Pasaka, tunaosherekea Pasaka ni wajinga, hiyo ni Biblia gani my brother? Mbona watu nataka kuwafanya watu kama vile hawajielewi? Hapo katika hapo bado umechanganyikiwa. Kwa kifupi nakwambia kwamba umechanganyikiwa. Biblia bado hujaisoma vizuri. Pekua Biblia vizuri uisome. Pasaka nani kaileta? Wanasema Pasaka sio ya Bwana, ni ya Wayahudi. Au Wayahudi wameitoa wapi Pasaka? Leta ambapo pamesema kwamba Pasaka ni ya Wayahudi, ilete. Najua umetoka kwenye kitabu cha Yohana. Sasa mwenye Pasaka sasa ndo anasema Pasaka ni ya Bwana kwenye Agano la Kale. Leta sasa hiyo Pasaka ambayo unasema kwamba ni Pasaka ya Wayahudi. Wayahudi walianzia wapi hiyo Pasaka yao? Tupo tukae sasa mezani. Tunakaa mezani. Leta hiyo Pasaka yako my brother. Nitakusaidia. Tukae mezani uje na hiyo Pasaka ya Wayahudi na mimi nakuja na Pasaka yangu ya Bwana ambayo tayari nimeshakusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11. Nitakusaidia hapo. Usiwadanganye wa Tanzania. Tunaisoma Biblia na tunaielewa. Kwa hiyo wana wa Mungu tuwe makini na hawa watu ambao wanaibuka wanaanza kutudanganya. Biblia ina majibu sahihi sana. Sisi wanadamu hatuna majibu, ila Biblia ina majibu ambayo yapo sahihi. Sasa tusitake tu kudanganywa na tusipokee tu mapokeo yote bila kusoma Biblia. Tunajikuta tunaingia sehemu mbaya kwa kudanganywa au kwa kumfuata mtu bila kuchunguza maandiko vizuri. Kwa hiyo katika hili my brother, sijui unaitwa Filibati, sijui Filibati Pascali, my brother, hapa umeudanganya ulimwengu. Hapa umewadanganya Watanzania, hapa umewadanganya watu. Biblia haijaandikwa hivyo.
Ulivyozungumza wewe, Biblia haijaandikwa hivyo. Jaribu tena kuudanganya ulimwengu kwa njia nyingine, lakini katika swala la Pasaka bado umechemka. Mungu awabariki sana sana sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.